Bwana apewe sifa sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Elisha Cleophas. Natoka Chanika Zogoali. Bwana apewe sifa sana. Natamani nisemee habari ya watumishi wa Mungu wanaomtumikia Bwana. Naongea na kanisa la Bwana ambao kwa sasa hivi tunaona kwamba tunaenda au wanaenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Nataka niongelee katika habari ya mvao, yani kabisa katika habari ya kimwili pia. Kwa tunaenda kiroho na kimwili pia. Bwana apewe sifa sana. Biblia inasema kwamba msinyoe denge. Amina. Lakini leo tunaona mtindo ambao inatoka siku hizi kwa watumishi wa Mungu, wanatembea kwa mitindo ya kidunia kabisa. Biblia inasema kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Kwa unakuta watu wanaomba kweli, ni waombaji, ni watu kabisa, ni wainjilisti, ni watu kabisa, ni watu wenye nguvu kabisa, ni watu wenye injili kubwa sana, lakini wanaishi katika maisha ya kidunia, ya kidunia. Nataka nikutolee mfano. Kwa mfano, unakuta watumishi ni maaskofu hadi maaskofu kabisa. Watu ni maaskofu kabisa, wachungaji, maaskofu, lakini wananyoa mitindo ya kidunia dunia, yani wamejaa dunia dunia ndani yao. Sasa hawa watu Biblia inasema kwamba usiwe vuguvugu wala usiwe baridi. Yaani usiwe vuguvugu, yani Mungu anasema usiwe vuguvugu. Umeona? Anasema heri uwe baridi, heri uwe baridi au uwe moto. Lakini ukiwa vuguvugu, Biblia inasema kwamba nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mungu anasema atakutapika utoke katika kinywa chake kwa sababu umekuwa ni vuguvugu. Maisha yako ni ya vuguvugu. Mnyoo, mtembeo, tabia ni tabia za kidunia, ni tabia za kipumbavu, za kishetani ndani yetu. Kama tusipobadilika, ndugu yangu, mbinguni hatutoingia. Naongea na waina mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Naenda kusoma katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi hii inaongea habari ya mnyoo, kunyoa, na habari ya mnyoo. Twende kwanza tukaangalie kitabu cha Walawi 19. Walawi 19, mambo ya Walawi 19 mstari wa 27. 19 mstari wa kwanza nasemaje hivi? Bwana Yesu sana anasema msinyoe denge. Msinyoe denge. Bwana Yesu sana. Msinyoe denge. Yaani hapa imesemea msinyoe denge. Bwana Yesu sana. Pembe za ndevu zenu wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Manake usinyoe mnyoo ambao unaitwa ni denge, kunyoa kiduku. Wananyoa viduku siku hizi vya kisasa fulani, wanaonekana ni vya watumishi, lakini ni vya kidunia. Mungu hafurahi watu wa namna hiyo. Msinyoe denge wala msichonge pembe za ndevu zenu. Unakuta kijana kabisa, mchungaji mzuri kabisa, mwana maombi mzuri, anatoa mapepo, lakini kachonga pembe za ndevu. Yaani yupo kidunia, anachonga pembe za ndevu zake. Amesema msichonge pembe za ndevu zenu. Ndugu zangu, Mungu amekupa nywele, amekupa uso mzuri, amekupa uso mzuri, amekupa sura nzuri. Jitahidi sana, tembea na Mungu alivyokuumba. Acha kujiongeza ongezea urembo. Acha kujiremba remba, kujichonga chonga. Hivyo ni mitindo ya kidunia ya kisasa. Ni shetani, ni njia za shetani za kisasa. Yaani kuna njia za shetani za kisasa ambazo zimeshikia utumishi. Na watu wale wameangamia kukosa maarifa. Umeona, wamepotea kwa kutokujua maandiko. Na wengine wanakinzana neno la Mungu, hawataki kabisa. Wanaona tukiishi hivi tunaonekana kama ni watu wa kidunia, ni watu ambao wamepitwa na wakati. Kwa wanaenda na usasa. Bwana pesa sana. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Ukiendelea mbele pale na kuelekeza Bwana inakufundisha hivi neno hili inakufundisha kwamba ukisoma mstari wa 28 sema msichanje chare, msichanje chare yoyote katika nyama ya miili yenu, wala kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Amina. Mimi ndimi Bwana.
Msichanje chale katika miili yenu. Unakuta wengine wanaweka machata, wanaweka mamba katika miili yao, wanaweka sijui kopa, sijui wanaweka nini. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ni hatari. Tutahukumiwa. Hii miili ni hekalu la Mungu takatifu, tena iliye hai. Tutadaiwa siku ya mwisho. Tusipojihadhari, ndugu yangu, mbinguni hatutaenda. Na ndiyo maana yake kuzimu watu wanatiririka kama utitiri. Wanatiririka kuzimu kama utitiri kwa sababu wamefuata njia za upotovu. Anasema njia ndio mbinguni nyembamba tena imesongwa, lakini njia ya upotovuni ni njia pana na tena yapita wengi. Kama kweli ni mwenda mbinguni, usifuate njia pana za watu wanaopita wengi. Ukiona sehemu ambako kuna mkusanyiko wa watu wengi, ambao watu wengi wanaushabikia, ndugu yangu, kuna shida. Ukiona wachungaji wanatetea tetea dhambi tu, ujue huku kuna shida. Dhambi haitetewi, dhambi ni ya kukemea na kuonya kabisa. Mimi nakuonya ndugu yangu, acha. Bwana nakuonya, acha. Acha kujichonga, acha kujichora, kuchonga pembe za ndevu zenu, acha kuchora chale katika miili yenu. Ni dhambi, ni laana mbele za Mungu. Haleluya. Tutaenda kujifunza sasa maandiko ambayo yanahusiana tena na mavazi. Hivi hapa tunaenda kimwili, lakini ni kiroho. Maana kila kitu kilichoanzia kiroho ndicho kilichokuja kudhihirishwa katika mwili. Mtu anapoharibiwa katika mwili wa roho, haya matendo yake yanakuja kudhihirishwa katika mwili wa mwili. Yaani mtu ukija kuona matokeo ya mwilini yamekuja kutokea, ujue mtu kashaanza kuharibika, kashaharibiwa katika mwili wa mwili. Amina. Twende tuangalie. Twende tuangalie kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 22 sura ya 5, nasema hivi: na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke. Amina, turudie. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, na kila afanyie hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Mwanamke asivae nguo impasayo mwanaume, na mwanamume asivae nguo impasayo mwanamke, na afanyie hayo ni machukizo mbele za Bwana. Ndugu zangu, haya tunayofanya kwa kuvaa nguo zinazo ambazo hazituhusu, kama mfano kama mwanamke anavaa nguo isimpasa na mwanamume anavaa nguo isimpasa, ndugu zangu, hiyo ni hatari. Mungu anasema ni chukizo mbele zake. Wachungaji, onyeni, kemeeni viongozi wa nchi, viongozi wa kila mahali, onyeni kiongozi wa nyumba, onyena, onya kabisa. Kiongozi uliosema unasimamia nyumba yako, simamia nyumba yako kwa uhakika, kwa uhalali wa kimungu. Usitelekeze nyumba yako, isimamie. Mungu amekupa nyumba, uilinde, uisimamie. Weka misimamo katika nyumba yako, kemea. Acha kuvalisha watoto wa kike nguo za kiume. Suruali ni dhambi, ni makosa mbele za Bwana. Mungu hafurahii maisha ya watu wa namna hiyo. Mungu anayachukia. Mtu mwanamke anayevaa suruali ni laana, ni dhambi mbele za Bwana. Hajalishi ni mwimba kwaya, hajalishi unaombea watu, hizo ni laana mbele za Mungu. Mungu hafurahii watu wa namna hiyo. Tubuni na kuamini, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana anarudi, anatamani akute hekalu lake likiwa tayari kwa ajili ya maandalio, kwa ajili ya unyakuo. Mungu anatamani akute miili yetu tumeiandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni, kwa ajili ya kumlaki Bwana, imeandaliwa kwa ajili ya kumpokea Mungu. Na miili yetu hii ndiyo hekalu la Bwana takatifu tena iliye hai. Heshimu mwili wako, usijidanganye wala mtu yote asikudanganye. Haijalishi mchungaji wako hajawahi kuhubiri leo, nakwambia acha mara moja, tengeneza njia zako. Bwana Yesu anakupenda sana. Amina. Mimi ya kwangu ndio haya, nilikuwa natamani kuhusia katika mahusia haya. Mungu anakupenda sana. Ninachotaka nikwambie, Mungu anakupenda sana, ndio maana anakuonya. Haleluya. Wavaa suruali wanawake ni dhambi. Kuvaa sketi fupi ni dhambi. Kuvaa viatu vya mchuchumio ni dhambi. Mungu amekupa sura nzuri, usichubue. Mungu amekupa nywele nzuri, usiweke manywele bandia bandia, ni dhambi. Ni kumkosoa Mungu. Mungu hapendi watu wa namna hiyo. Ubadilike. Watu wanaobadilisha nywele, wanaweka marangi rangi, wanaenda kujichoma kwenye wanasema ni kwenye masaluni, wanachukua wanachoma nywele zao. Mungu amekupa nywele amekupa nywele zinazokufanana na wewe za Afrika hizo, usizichome chome. Unazichoma hili zimaanisha, unamaanisha nini? Acha kubadilisha nywele zako, acha kuweka mafuta yaliyotoka kwa wafu huko.
Yanachafua nywele zako ndugu yangu. Ishi katika maisha ya Mungu aliyokupa. Amekupa maisha mazuri, ya heshimu, jiheshimu, muheshimu Mungu, usimkosoe kosoe kwa namna yoyote. Acha kuweka makucha bandia. Haya makucha yametoka wapi ndugu zangu? Mungu amekupa kucha nzuri. Mungu atakudai kucha zake siku za mwisho. Acha kuweka kope hizi za kubadilisha wengine wanaweka makope wanakuwa kama majini. Ni laana, ni dhambi mbele za Mungu. Acha, acha ndugu zangu. Mungu anatamani akuone alivyokuumba, na akiona alivyokuumba anafurahi. Lakini watu siku hizi wamebadilika badilika, wamekuwa bandia bandia, wamechukua sura za dukani wameziweka katika miili yao. Huko kote ni kumkosoa Mungu, ni kwa sababu ya dhambi imetawala ndani yenu, imetawala ndani yetu dhambi. Tuikemee, tuishi katika maisha matakatifu. Na Bwana anarudi, anatamani tubadilike na anatamani tuishi katika maisha yanayotupendeza, anayompendeza yeye Bwana. Amen. Ubarikiwe sana. Na Pastor Elisha, unatamani nikushauri kwa namna fulani, basi utanipigia kwa namba hiyo tu ambayo nitakutajia sasa hivi, 0765257949. Ubarikiwe sana, Mungu anakupenda sana. Amen.